Kile kitendo kilichotokea pale Misri ni kama Mungu anatuambia hivi, it will be impossible for you to accept my salvation that I did to the children of Israel by the blood of the lamb, and then you deny the salvation that I will do by the Lamb of God, Jesus Christ. Because what I did with Moses, ukiamini ya Musa, that was the model of what will happen with Christ. Watu wengine huko na dini zao hawaamini katika salvation, hawaamini katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna dini nyingine inayozungumza habari za Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo alisema wazi kabisa kwamba kitu pekee kitakachotofautisha sisi na wengine, mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. So you need to know, kwa kuwa wale walitoka kwa kupaka damu, it was not just blood, the power behind the blood. God said, usiku wa manane atakuja malaika, atapita kwenye nyumba zenu, and then akiona damu hataingia kufanya uharibifu. Now the question should be, do you believe that really happened? Now ukiiona ile picha unapaswa urelate na sasa. That was a prophetic sign kuwaambia hao watakaookolewa kwa damu ya Yesu ya kwamba akija malaika wa uharibifu, likija pepo la mauti, likija pepo la HIV, likija pepo la kansa, likija pepo la ajali, likija pepo la kuharibu kazi, likija pepo la kufilisi biashara, likija likikuta biashara yako ina damu ya Yesu juu yake.
Yes. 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 Yes.
Orabaka shatalabahaya. Mungu aliyewapa wana wa Israeli wokovu wakatoka, tena wakatoka na mali mengi. Then it is a sign to us, damu ya Yesu imetutoa katika nguvu za giza, imetutoa kwenye kazi ya shetani, imetutoa kwenye dunia iliyotushika mateka, na haijatutoa tu hivi hivi, na sisi pia imetutoa na mali mengi.
Amen.
I'm equalizing that if you accept kwamba Kristo, damu ya mwanakondoo, as per Exodus chapter number 12, kama ile damu ndio iliwatoa na akasema nitawapa upendeleo, alafu nitawatoa na mali nyingi. Kumbuka Warumi anasema the gospel was prophesied. Paulo anahubiri injili ambayo ilitabiriwa na manabii wa kale. So wakati Musa anafanya ile ya vitendo na Wayahudi wanafanya vitendo, anasema ule ulikuwa ni unabii wa habari njema ya kwamba saa inakuja Mungu atawatoa watu kwenye mikono ya hao wanaowatesa na haya yanayowatesa, na atawatoa na mali mengi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo Paulo anakuja anahubiri sasa injili, yeye hatabiri tena. Kwa hiyo Paulo hahitaji kufanya kwa mfano wa Musa. Paulo hahitaji kuchinja kondoo tena. Paulo anasema mwana kondoo amekwisha kuchinjwa, damu imekwisha kumwagwa.
Yes. Yes.
Unasema kama Paulo anasema hivi, kwa sababu hiyo mateso hayatakiwi kukaa kwenye maisha yako.
Amen.
Malaika atesaye hayatakiwi kukaa kwenye maisha yako.
Amen.
Uchawi hautakiwi kutesa maisha yako.
Amen.
Ushirikina hautakiwi kutesa maisha yako.
Amen.
Because there is blood now. Na kingine, umaskini hautakiwi kutesa
Yes.
maisha yako.
Yes.